Karibu tena kwenye session yetu ya leo ya neno la Jumapili, na leo tutazungumzia kitabu kile cha Yona. Watu wengi wanapokuwa wanakisoma kile kitabu wanakisoma kwa juu juu, lakini ni vizuri kuelewa historia ya nyakati zile. Na Mungu alimwagiza Yona kwenda kuhubiri Injili Ninawi. Ninawi kwa sasa hivi tu ni Iraki. Na vile vile ilikuwa ni Babeli ya kale, jina lingine la nchi ile ya Babeli. Ni mahali ambapo kulikuwa na dhambi za kutisha sana. Watu wa mambo ya kale wanazungumza kwamba watu wale wa Ninawi walikuwa ni watu makatili, ni watu ambao walikuwa wajali thamani ya uhai wa watu, walikuwa wanaua, walikuwa wanafanya kila namna ya udhalimu. Kwa hiyo mwisho wa siku dhambi hizo zikawa zimefikia mpaka zimemuiriteti Mungu. Sasa anataka kuchukua action ya kuwaangamiza ule mji wa Ninawi, na ulijulikana hivyo ulimwenguni kote kwa udhalimu. Kwa hiyo Yona alipokuwa anatumwa kwenda Ninawi, maana yake alikuwa anajua kabisa kwamba watu wa Ninawi ni waovu kiasi gani. Yaani ilifikia hatua yeye mwenyewe akawa ni mtu ambaye yuko fed up, anataka waangamizwe, anataka wachukuliwe hatua. Sasa kuna kitu kikubwa ambacho tunajifunza kuhusiana na upendo wa Mungu kwa wanadamu, kwamba pale ambapo wanadamu wenzetu wanataka tuangamizwe kwa sababu ya dhambi zetu tulizonazo, lakini Mungu anakuwa anatutazama kwa jicho lingine. Yona alipokuwa anataka wale watu wa Ninawi waangamize kutokana na dhambi zao walizonazo, Mungu alikuwa anawatazama kwa jicho la upendo. Alikuwa anawatazama wale watu wa Ninawi kwa jicho la upendo. Kwa hiyo Yona alipotumwa akakataa kwenda Ninawi, yeye akaamua kwenda zake Tarshishi. Mungu amemtuma kwenda Ninawi, Yona akakimbilia Tarshishi. Na hapa tunajifunza kitu kikubwa kwamba Mungu anapokuwa anakutuma kufanya kazi yake, unatakiwa umsikilize, usifanye matakwa yako. Yona alifanya matakwa yake kwa sababu ya hasira dhidi ya wale watu wa Ninawi. Na mwisho wa siku wale watu, meli ile ilipopigwa na mawimbi na Yona ikapigwa kula, Yona akaone ile kule ikamwangukia yeye, ikaonekana kwamba yale yote ambayo anawapata wale watu waliokuwa kwenye ile meli yalikuwa yamesababishwa na Yona, hivyo akatupwa katika tumbo la samaki. Na hapa kuna jambo kubwa la kujifunza vile vile, uwezo wa Mungu akitaka kufanya kitu chochote. Wote tunafahamu kwamba mtu unapomezwa na kitu, kwa mfano hao viumbe wakubwa wa baharini, kunakuwa na zile digestive enzymes na nini, lakini cha ajabu ni kwamba Yona alipomezwa na samaki, hizi enzymes, digestive enzymes hazikuweza kumzuru kwa namna yoyote ile, hakufanyiwa digestion ya namna yoyote ile, ni kama vile alihifadhiwa tu kwenye tumbo hilo la samaki. Kwa hiyo hapa tunaelewa vile vile kwamba Mungu anaweza akafanya jambo lolote na anaweza akatumia kitu chochote. Wakati mwingine tunaweza kuwa katika mazingira ya hatari, watu wakategemea kwamba tutatoka tukiwa tumekufa katika yale mazingira, lakini Mungu anaweza akatulinda na tukatoka salama kama ilivyokuwa kwa Yona. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tunajifunza vile vile hapa. Na mwisho wa siku Yona akaenda akatapikwa pwani na likamwijia tena lile neno la kwenda Ninawi kuhubiri Injili. Na Yona alikwenda kuhubiri Injili kule Ninawi na hatimaye wale watu wakamgeukia Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba tunaweza tukawa tumewakatia tamaa watu, tukaona labda watu hawawezi kubadilika kutokana na uovu wao, hawawezi kubadilika kutokana na dhambi zao, lakini ni vizuri kutowakatia tamaa watu kama Yona alivyokuwa amewakatia watu wa Ninawi tamaa. Ni vizuri kwenda kuzungumza nao tena na tena. Huenda neno lako ambalo utamwambia mtu siku hiyo likawa ni neno ambalo litamgeuza. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo tunaweza kujifunza kutoka kwenye hicho kitabu cha Yona kwamba hasira ya mwanadamu siku zote haitendi haki, hasira ya mwanadamu siku zote inaondoa upendo, hasira ya mwanadamu siku zote haina ule uvumilivu. Lakini Mungu anamfundisha Yona kuwa na uvumilivu, Mungu anamfundisha Yona kwamba kuna kusamehe, Mungu anamfundisha Yona kuwa na huruma na hao watu, na akamtolea mfano Yona kwamba alipokuwa sasa ameamrishwa na Mungu kwenda kule Ninawi na akawa yuko katika safari ile, Mungu aliongeza, alipigwa na joto, kulikuwa na hali Mungu aliongeza joto likampiga Yona, akawa katika hali nzito sana ya mpaka kufikia hatua ya kutaka kuzimia.
Na baadaye Mungu akachipusha mti ambao ulimpa kivuli Yona kwa muda, na baada ya kumpa kivuli kwa muda, Mungu tena akauondoa huo mti na Yona akakasirika. Mungu akawa anamtolea mfano kwamba Yona, umekasirika kwa sababu ya mti tu ambao umeota kwa siku moja, lakini hauoni huruma kwa ajili ya watu zaidi ya 120,000 walioko Ninawi. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwamba sisi wanadamu wakati mwingine tunajali vitu ambavyo havina value na tunapuuza wanadamu wenzetu ambao mbele za Mungu ni wa thamani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunajifunza kutoka kwenye kitabu cha Yona. Asanteni kwa kuendelea kunifuatilia na muendelee kufuatilia channel hii ya Merch Media TV1 kwa ajili ya neno la Jumapili. Mungu awabariki sana.